Jambo afande. Kwa utekelezaji afande. 26 kwa sebo, 26 kwa sebo.
Copy, tumepokea utekelezaji. Over.
Hifadhi ya Mto Ugala iko katika wilaya mbili, Urambo na Kaliua. Na njia rahisi ya kufika katika hifadhi hii, kuna njia mbalimbali za kufika, kwa njia ya anga, barabara, reli, na inakuwa ni rahisi kwa namna yote ile. Upande wa anga kuna uwanja wa ndege Tabora, lakini hapo hifadhini tuna viwanja vya ndege vitatu ambavyo vyote vinatumika hasa kipindi cha kiangazi. Upande wa barabara, barabara hii ya kutoka Tabora kwenda Kigoma kufika Kaliua ndio unaweza kufika hifadhini. Lakini barabara hii ni ya lami na hapo kuna barabara ya vumbi, lakini umbali sio mrefu kutoka hapo Kaliua au kutokea Urambo kuingia hifadhini. Lakini kuna njia ya reli. Hii reli inayokwenda Kigoma, ukija mpaka Kaliua unaweza kufika katika hifadhi yetu ya Mto Ugala. Kuhusiana na hali ya utalii katika hifadhi, tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na masuala ya Royaltour. Utalii katika hifadhi baada ya kupandisha hadhi eneo hili kuwa hifadhi ya taifa, wageni wameendelea kuongezeka.
Tembelea hifadhi ya taifa Mto Ugala, utaona mandhari ya kipekee yenye misitu ya miombo, ardhi tambalale, lakini pia utajionea mandhari nzuri ya Mto Ugala. Hifadhi hii pia ni makazi ya wanyama aina mbalimbali ikiwemo Big Four. Ukitembelea hifadhi ya taifa Mto Ugala utaweza kumuona tembo, simba, chui pamoja na nyati. Lakini pia ndani ya hifadhi utaona makundi makubwa ya wanyama ambao ni adimu, hasa sebo na lone antelope. Wanyama wengine ambao unaweza ukawaona ndani ya hifadhi ya taifa Mto Ugala ni jamii mbalimbali za ndege. Lakini pia unaweza kujifunza kuhusu tamaduni za kitemi za jamii za wenyeji.
Balomba ushirikiano wale lokwandaniza fingi kupanga lusiku lwakuya kwenu kunkwa hisinga ewe kunkwa alokwiza kwenu kula kupokela kimalimali zenu.
Matambiko ndani ya hifadhi ya Mto Ugala tunayafanya mpaka hivi sasa leo. Kule majimbo yako matatu ambayo ni kaburi ziko tatu.
Kwa zile kaburi kama nilivyosema za wale watemi wengine hazijulikaniki kwamba ni wapi. Kule kuna kaburi la Mtemi Chifu Mtalimpe ambaye ndo aliyekuwa akimiliki chuma hiki, na kaburi lake lishakuwa ni kisuguu. Ile nyumba ile pale unaiona pale ile ya, mfano hii hapa ni ndogo sana. Ile nyumba ni kubwa, hii ndogo, lakini ukubwa ile nyumba ni ndogo zaidi kwa ile kaburi ambayo ni kisuguu kiko pale. Kwa baada ya yeye yule tunakuja kwa mwanae Mtimzi. Mtimzi yeye yuko tu hapa barabarani kwenye ule mwembe, na ndio aliupanda ule mwembe.
Kilichofanyika leo ni sehemu ndogo tu ya kuonesha matambiko ya utemi wa Uyumbu, yani kupitia Mtemi Lindiati. Ni sehemu ambayo inaungamanisha na matukio mengine mengi kama mtu akitaka kupata kuona utalii wa kimila kwa eneo letu la Uyumbu. Kwetu sisi utemi huu upo hai mpaka leo. Mila na desturi katika utawala wa Uyumbu ambapo chini ya Mtemi Lindiati upo hai na utaendelea kuwepo hai, na unashirikiana moja kwa moja katika uhifadhi na kuhakikisha kwamba hifadhi zetu zinakuwa zina manufaa kwa nchi yetu na eneo letu husika.
Karibu Hifadhi ya Taifa Mto Ugala kwa uwekezaji na utalii.
Hifadhi yitu ya Bugala hobulisi witu ya Buyumbu kufuma kale na kale.
Karibu Ugala uenjoy.
Hifadhi yitu ya Bugala kwa lisi kulaba lisishe.
Karibu Hifadhi ya Taifa Mto Ugala, hakuna matata.
Hifadhi ya Mto Ugala, urithi wetu.
Ugala kumenoga.
Karibu Hifadhi ya Mto Ugala.
Burudika, kujifunza, kupumzika. Karibu Hifadhi ya Taifa Mto Ugala.
Karibu Hifadhi ya Mto Ugala, fahari yetu.